Msimamo ni msimamo. Sasa kwa sababu vile Mheshimiwa His Excellency amewaambia, alikuwa ile ya speaker ni mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati. Hata sasa hivi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo? Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Noordin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi. Mpaka saa hii wanalia. Hawajui, hawana mtu wa kupigia simu. Si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria za katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Harambee! Jameni, mambo ni mengi, lakini ule uchungu tuko nao Kenya. William Ruto anasema hawa watu wanapokusanya hakuna jambo ya kuongea. Lakini tutaongea mambo ya uchumi, uchumi ambao uko umefilisika.
Public Service and Attorney General of the Kenya Kwanza government, Francis Muturi, has exploded in Kitui County during the rally held by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka. Muturi resigned from the Kenya Kwanza government after his son was, JB Muturi, his son was abducted and arrested by DCI during the Gen Z-led protest in June last year, 2024. And from then things went south and he became stubborn and we requested for answers to other Kenyans who have been abducted and killed from the Kenya Kwanza government, which led to be kicked out from the cabinet upon many warnings and failures in his job. After he went out of the Kenya Kwanza government, he has joined the new opposition coalition consisting of former Deputy President Rigathi Gachagua, former CS Agriculture, also, and Kalonzo Musyoka, including Tawe Movement, George Natembeya, and Eugene Wamalwa. Today, he told the president face to face that if you complete this term alone, then be rest assured that come 2027, mambo ni one term. He even signaled to the people to follow the slogan, which is now rising and gaining momentum in the country about the one-term unit. JB Muturi was among the dignitaries who had attended, and they have indicated that their new coalition name is coming out. This was hinted by Wiper Party leader Kalonzo Musyoka at Muna in Kitui County, which is the larger part of Ukambani nation, where it is the support base for Kalonzo Musyoka. Muturi went ahead and attacked the president and even went and singled out that the deputy president now, Kithure Kindiki, is Mr. Yes Sir. Ni ule msee akiambiwa piga salute anapiga, ni ule msee akiambiwa piga magoti anapiga, yule msee akiambiwa enda rusha mawe pale anarusha. That is how he described the deputy president Kithure Kindiki, that nothing is happening in this country. There is a lot of looting and theft of public funds that he did not withstand the effort that President William Ruto and his close ally were using. He went ahead and hinted even that there are some amount that is being withdrawn from the bank every Friday to be taken into cash, which he didn't further explain. And this is how, or this is the clip or the tape of JB Muturi full speech speaking during the congress or the function at Muna in Kitui County.
Msimamo ni msimamo. Sasa kwa sababu vile Mheshimiwa His Excellency amewaambia, alikuwa ile ya speaker ni mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati. Hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo. Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, alipiga simu kwa Nurdin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi. Mpaka saa hii wanalia, hawajui, hawana mtu wa kupigia simu. Si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria za katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Harambee! Jameni, mambo ni mengi, lakini ule uchungu tuko nao Kenya. William Ruto anasema hawa watu wanapokusanya hakuna jambo ya kuongea, lakini tutaongea mambo ya uchumi, uchumi ambao uko umefilisika. Sasa nataka tumpatie mawaidha ati atengeneze uchumi, na tunajua kazi yake ni kupora. Mkisikia Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, mkimsikiza Franklin Mithika Linturi, munisikie nikiwaambia State House is a scene of crime.
Jameni, leo nimeona aliyeingia kwa ofisi ile nilikuwa ya Attorney General amesema ati public seal ako nayo sasa. Tangu haya mambo yaanze kuzungumziwa, sijui alikuwa amelala, na sina vita na huyo mama kwa sababu she actually means well kwa roho yake. She means well, but you know she is a civil servant, sio mwanasiasa. Mheshimiwa His Excellency Musyoka, Kalonzo Musyoka hapa anaweza kuwaambia, na hawa wote nimetaja hapa, wakati Kenya inaenda kukopa pesa, tuseme kwa World Bank, opinion ile inatolewa ni ya Attorney General, na lazima kuwe na public seal, ile muhuri. Isipokuwa hapo, hata mpeleke hiyo opinion kwa World Bank, hamwezi pata pesa. Sasa hiyo Ruto anataka kuweka pale Ikulu. Sasa jameni, wanataka tukae hapa ati tuwaambie vile tutatengeza uchumi. Ni kweli ni vizuri tutengeze uchumi, lakini mtatengezea Ruto uchumi kweli? Eh? Kama ingekuwa isipokuwa ni sisi ni watu wa kufuata sheria. Kesho tungesema Otoko enda Sugoi. Hapa ni kweli? Ama tuanze polepole hivi tunasema one term polepole tumpeleke, kwa sababu yeye ni mtu anapenda wheelbarrow, tupeleke yeye polepole na wheelbarrow, ama namna gani? Sisi katika chama cha Democratic Party, yeah, tuko ndani ya huu muungano ambao tumesema kazi yetu ni kuhakikisha kwamba utawala duni wa William Ruto tunatamatisha wakati uchaguzi unaitwa. Ikiitwa kesho kutwa, ikiishwa baada nyuma ya mwaka moja, iitwe 2027. Hii team baito momelewa mwitabizwe ne my brother umutabize nie nine na Kikamba. Emeu nene wa Kikamba na nene na Kikamba. Ola ila mbathi cia wa mayo no ngwe wa ndo akwasia. Ko I want to assure you, nyinyi ndugu zangu, unajua nilikuwa nimeambia mheshimiwa ningekatia hapa, lakini nikasema wacha nizunguke kidogo nione vile Kenya iko, vile inaharibiwa na William Ruto, Kwa sababu sisi ametukera sana. Yangu ni kuhakikishia kwamba ndugu zangu na dada zangu, sisi hapa mkituona hivyo tuko na nia. Gen Z mmejam. Na kama mmejam, one term. One term. Ruto one term. Ruto Sugoi direct. Harambee! This team is united. Please have peace. Have peace. And I can assure you, we are going together and we are going to deliver this country out of bad governance. God bless you. Harambee! Harambee!
One time.
God bless you.
Aya, ya. Umesikia expert? Na kuna.
Mimi nilitoka. Hii ya AG ikafanywa ukarabati. Hata saa hizi mnaona vile inafanywa. Hii ya waziri Ruto akafanya mambo yake. Si sasa mimi lazima na mimi nichukue kazi nyingine. Kazi yangu ni kuhakikisha William Ruto ni William Ruto ni kuna kazi nyingine mimi niko nayo. Nataka niwaulize Gen Z, William Ruto nilipoenda kwake kumwambia mtoto yangu ameshikwa, Alipiga simu kwa Noordin Haji, mtoto akaachiliwa. Nikamuuliza, kwa sababu ni wengi wameshikwa, familia zao hawajui wako wapi, eh? Mpaka saa hii wanalia, hawajui, hawana mtu wa kupigia simu. Si ni kweli? Lakini William Ruto alipigia ofisa wa serikali, si ni kweli? Kwa hivyo William Ruto anajua ni nani ana abduct watu. Kuabduct ni kinyume cha sheria ya katiba ya Kenya na international law. Ni kweli? Sasa jana William Ruto ati kwa prayer breakfast anasema kama tulikosea, kama tulikosea, kwani kushika watu si makosa? Kushika watu, kuwaua, kuwaficha si makosa? Ati Ruto anasema kama tulikosea, ati kama tulikosea natoa msamaha. Iko msamaha hapo? William Ruto, take your apology to Sugoi. Ni kweli? William Ruto, take your purported apology to Sugoi because you are going to be one term. Harambee! Jameni, mambo ni mengi, lakini ule uchungu tuko nao Kenya. William Ruto anasema hawa watu wanapokusanya hakuna jambo ya kuongea, lakini tutaongea mambo ya uchumi, uchumi ambao uko umefilisika. Sasa nataka tumpatie mawaidha ati atengeneze uchumi, na tunajua kazi yake ni kupora. Mukisikia Mheshimiwa His Excellency Rigathi Gachagua, mukimsikiza Franklin Mithika Linturi, munisikie nikiwaambia State House is a scene of crime. Jameni, leo nimeona aliyeingia kwa ofisi ile nilikuwa ya Attorney General amesema ati public seal ako nayo sasa. Tangu haya mambo yaanze kuzungumziwa, sijui alikuwa amelala, na sina vita na huyo mama kwa sababu she actually means well kwa roho yake. She means well, but you know she is a civil servant, sio mwanasiasa. Mheshimiwa His Excellency Musyoka, Kalonzo Musyoka hapa anaweza kuwaambia, na hawa wote nimetaja hapa, wakati Kenya inaenda kukopa pesa, tuseme kwa World Bank, opinion ile inatolewa ni ya Attorney General, na lazima kuwe na public seal, ile muhuri. Isipokuwa hapo, hata mpeleke hiyo opinion kwa World Bank, hamwezi pata pesa. Sasa hiyo Ruto anataka kuweka pale Ikulu. Sasa jameni, wanataka tukae.